Yes, Paranza.
Yoyo.
Vipi?
Fresh kabisa sasa hivi.
Safi, Top 5 Dzaleka hapa tunazungumza.
Au sio? Mambo mnaendeleaje huko?
Bana, sisi tuko poa kabisa. Bana, hii chakata au mchakato au tuhuma ambazo zinakuja kwamba wewe umejitoa, na baada hapo nimeona post yako ilikuwa ni ya Kiingereza, umesema sijui dear family friend, mambo kama hayo. Nikawa nimetengeneza post ya kwamba gisi umeeleza pale umejitoa kwenye show ya Vankson, na baada ya kuiposti kama Top 5 imeleta mjadala, I mean debate nyingi sana, na kupokea simu nyingi sana kutoka kwa watu wanaambiwa naye vipi, mbona una posti posti au mambo bila kuuliza, na hali ya kuwa sisi kama online TV huwa tuulizi content kwa ina uhakika. Kikubwa tunachoulizaga ni kama vile ina uhakika. Kwa upande wako inakuwaje? Na je, baada ya mtafaruku kuwa mwingi, unaruhusu hili jambo liishe, lizime na tufute kwenye mitandao? Na imekuwa haya mambo?
Jambo lilivyoanzishwa kikawaida, ili liishe vizuri, ilikuwa inapaswa jamaa mwenyewe ndo alitoe kwenye posta yake kuanzia kule kote aliko ni print nini na nini pale ndo lingeisha vizuri. So kwa jinsi ambavyo hakutaka kumuingiza kwenye gharama kama na hizo, na kwa kuzingatia kuwa yeye ni brother kiaina na hapo ni nyumbani, so ndio maana tuliamua sisi wenyewe tuweze kushare na mashabiki wetu kuwa sisi hatupo kwenye hiyo show, ili mashabiki wenyewe wasiende kuingia gharama za ambazo zitarudi kutuletea lawama tena huku mbele. Naona mtu aende kulipa 80,000, 6,000 au 3 au 2,000 kwenye show akimtegemea, alafu msiende kesho yake labda alifanya hivyo kwa upendo wa dhati, hiyo pesa ingeitumia kununua vitu vingine kadhaa. So hizo blame za hivyo ndo zenyewe tulitaka kuepuka, ndo maana tuliamua tuposti hivyo kivyetu vyetu.
Yeah, ila kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kikambi kambi hakuna msanii ambaye ameshafika sehemu ambapo anaweza akajifanya kama mkubwa kwa wengine. Inabidi tusapotiane, tuheshimiane, tusapotiane kitokea swala la shows, kitu kama hicho, mikutano, kuwa pamoja. Sasa hii imekuwa aje kwa wewe kujitoa na wakati kauli mbinu kama anasema eti tusapotiane, tusapotiane, imekuwa sasa support itakujaje na wakati tunakuwa tunajitoa katika haya mashow?
Kwa huo msemo kusema kwamba hakuna msanii ambaye anaweza kujifanya kuwa msanii mkubwa zaidi ya wengine. Hivi hiyo tendo la kumweka mtu kwenye posta bila kumjulisha, si hiyo hiyo tendo la kujionyesha kwamba labda wewe uko mkubwa zaidi ya wasanii wengine? Yaani wasanii wengine ni kama tomato, unaweza kuchukua picha zao na kuweka kwenye posta zako bila kuwajulisha.
Mimi nimeongea na Vankson.
Yeah, so kwa upande mwingine ndio Okay, kwa upande mwingine ndio huwa sisi wote tukingali wadogo, lakini tunafanya mambo kwa ni wadogo, lakini tunafanya mambo kwa ukubwa.
Sikiliza. Nimeongea na
So sisi kuwa wadogo haimaanishi hatuna sheria au hatuna usimamizi. So mti hunyoshwa ukingali mdogo ni kitu ambacho huwa kina wahenga walisema. Kwa hiyo ikiwa sisi hatuna sheria tukingali wadogo kwa hii size, maana yake hata tutakapokomaa tukianza kuzitunga hizo sheria zitakuja kuwavunja watu vibaya.
Yeah, sasa mimi nimeongea na Vankson. Vankson anasema kwamba alikuwa amekupigia simu na wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kukupigia simu kuhusu kuwekwa huko. Ushaona? Ni kweli?
Mimi hakunipigia simu yoyote. Mimi mwenyewe ndo nilikuja kumpigia simu. Baada ya kumpigia simu kwanza akakata. Akaniambia yuko magharibi na nini, nikasubiria arudie. Tukaongea, akanituma message, akaonyesha kwamba kweli anaomba msamaha kuwa alitumia hivyo vitu. Tukalizoni, na ndio sababu kwa jinsi tulivyoongea na kwa heshima yangu kwake, ndio sababu sikutaka hiyo kazi ya kufuta ifanye yeye, aanzie huko kumaposta nini na nini. Ndio maana tulipunguza gharama ya nini ya adhabu. Kwa hiyo tukafanya hivyo kiundugu tu, tukaamua sisi wenyewe hiyo gharama ya kuposti na kushare kujulisha family zetu ambazo zinatufuatilia sisi iwe juu yetu, tuifanye hivyo, tutumie bando yetu tuifanye hivyo bila yeye kumchosha aende kurudia kuprint vitu kuanzia mwanzo wala mwisho nini na nini, wakati alivyovisema vilikuwa vinaelewa kwa labda alikuwa anatumia hivyo, lakini ndio hivyo tena.
Yeah, sasa kinacholengwa hapa ni kwamba Top 5 kama Top 5 tufute. Sasa wewe kama wewe, nataka nisikie sauti yako, nataka nisikie kauli yako, nataka nisikie opinion yako, wazo lako. Je, tunaitakiwa tulifute kweli au libaki?
Mimi ninachoweza kukisema, ikiwa wao wanataka ifutiwe, maana yake wao kwanza wafute picha yangu kwenye post. Kwa hiyo wakiifuta, maana yake deal itakuwa imeisha. Lakini ikiwa hawana ule uwezo wa kwenda wafute, waanzie kuprint kwenye tenti, kwenye nini, wafute vile vitu, ikiwa hawana huo uwezo, basi na Top 5 hakuna maana ya kufuta.
Sawa sawa, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante pia.
Yeah,
Alafu narudia hapo nyumbani hivi soon kwa sababu kuna show Sunday, nitakuja kusupport madogo fulani hivi wa poetry na wana event kubwa. Kuna wageni kutoka hapa hapa town ambao tutakuja nao huko wanazungana. Yeah, so tutakuja kufanya hiyo sherehe hapo nyumbani, fashionable poetry itakuwa Sunday around 2 pale pale Salama Africa. Nitakuwepo pale, nita perform na band ya Mkimbizi team, nita perform live music. So ni vitu ambavyo mtu akicommunicate ni time, madogo wenyewe walicommunicate ni time, tulidili nao wakapitia wakaongea na uongozi, vitu vikawa sawa, tukaconfirm kila kitu, tukawasaidia hata kupromote, tunatumia hata nauli zetu kuja huko, vitu kama hivyo. So sio hao tu, hata Wasanaa Weekend majuzi juzi alinipigia na deal fulani, alihitaji picha, ndio sijafanikiwa kumtumia kwa sababu nilisubiria anitumie document fulani ya kuelezea project yake kiundani, lakini ule jamaa Sami wa Sanaa Weekend hakutumia picha yangu kiubabe kihivyo, alirespect mpaka leo hivyo vitu hajavifanya, bado nasubiria tuongee afu ndo tuendeleshe business. Sasa watu tunafanya, hata Tumaini yenyewe haiwezi kutumia picha without permission ya mtu, so ni vitu ambavyo vinaeleweka kiprofessional.
Okay, ni kweli kabisa. Nimeona hiyo show pia na nimeona na Paranza na nini atakuwepo, presenter wetu Faizi pia naye atakuwepo pale. Yeah. Okay, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante pia kwa muda wenu.
Na imani tutakutana tarehe 10 hapo Salama Afrika.
Asante pia.
Pamoja.
Pamoja sana.